Jinsi ya kumfurahisha Roho Mtakatifu kila siku. Leo tutajifunza somo linaitwa jinsi ya kumfurahisha Roho Mtakatifu kila siku. Jinsi ya kumfurahisha Roho Mtakatifu kila siku. Hili ni somo zuri na maalum kwa ajili ya mtu ambaye ana shauku ya kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Hili ni somo zuri na maalum kwa mtu ambaye ana shauku ya kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Hili somo ni zuri na maalum kwa mtu ambaye ana shauku ya kuwa na mahusiano yake na Roho Mtakatifu yakienda viwango vingine. Lakini mahusiano yako na Roho Mtakatifu hayawezi kwenda viwango vingine pasipo kujifunza namna ya kumfurahisha Roho Mtakatifu, namna ya kumpendeza Roho Mtakatifu. Unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa lazima tujifunze ni jinsi gani ambavyo tunaweza kumfurahisha huyu Roho Mtakatifu. Kwa sababu kumfurahisha Roho Mtakatifu sio jambo la siku moja tu, bali ni tukio la maisha. Kumfurahisha Roho Mtakatifu sio jambo la siku moja tu, bali kumfurahisha Roho Mtakatifu ni tendo endelevu la kila siku, kila siku. Kumfurahisha Roho Mtakatifu sio jambo la siku moja tu, bali ni mtindo wa maisha, it's a lifestyle. Narudia tena na tena na tena uweze kupata pointi hii. Kumfurahisha Roho Mtakatifu sio jambo la siku moja. Kumfurahisha Roho Mtakatifu ni jambo la kila siku. Kumfurahisha Roho Mtakatifu si jambo la siku moja. Kumfurahisha Roho Mtakatifu ni mtindo wa maisha, it's a lifestyle ambayo tunatakiwa tuiishi kila siku, tukapate kuwa furaha ya Roho Mtakatifu siku zote za maisha yetu. Na neno la Mungu limetufundisha hatua kwa hatua namna ambavyo sisi watoto wake tunavyoweza kuwa furaha kwa Roho Mtakatifu, namna ambavyo tunaweza kumfurahisha huyu Roho Mtakatifu, namna ambavyo tunaweza tukampendeza huyu Roho Mtakatifu. Biblia imefundisha hatua kwa hatua, imefundisha vizuri sana. Biblia imefundisha vizuri sana namna ambavyo tunaweza kumpendeza yeye, namna ambavyo tunaweza kumfurahisha Roho Mtakatifu. Sasa ngoja nikuonyeshe jambo hili kabla tujaendelea. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu hapa uweze kuona kwa engo hii. Tazama kitabu cha Waefeso, Ephesians chapter 4 verse 30. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Tazama neno la Bwana linachosema. Tazama neno la Bwana linavyosema. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Neno au Biblia imetumia neno msimhuzunishe, msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, msimhuzunishe. Kwa Biblia imetukataza kumhuzunisha. Unaweza kuelewa hicho kitu? Biblia imetukataza kwamba msimhuzunishe, msimhuzunishe. Kwa maana yake kuna vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo tunaweza tukavigundua katika mstari huu wa Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, neno la Bwana linaposema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, wala msimhuzunishe, msimhuzunishe. Tutakapoona neno msimhuzunishe, tunapata kitu fulani hapo ndani yake. Msimhuzunishe maana yake tunapata kitu hapo ambacho hicho kitu ni kwamba msimuumize. Tazama hicho kitu, msimuumize. Ukitazama neno msimhuzunishe, kwa tafasiri ya Biblia ya Kigiriki imetumia neno lupeo, msimhuzunishe, lupeo, msimsababishie maumivu, msimsababishie huzuni, Msimsababishie dhiki ya moyo. Ndio maana lupeo in Greek, lupeo. Kwa neno la Bwana linaposema wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, manake msimsababishie maumivu ndani ya moyo wake, msimsababishie dhiki, msimsababishie huzuni ndani ya moyo wake. Tazama hiki kitu. Tazama hiki kitu. Haya maumivu ni yapi? Ni maumivu ya mahusiano. Tazama hicho kitu. Haya ni maumivu au huzuni ya mahusiano baina ya watu wawili wanaopendana. Mtu usiyempenda hawezi kukuhuzunisha. Mtu unayempenda ndiye atakayekuhuzunisha. Kifo cha mtu kitakachokuhuzunisha ni kifo cha mtu ambaye unampenda, kitakuhuzunisha. Mtu ambaye unampenda akiharibikiwa utaumia zaidi. Ndio maana unaweza ukashangaa mtoto wa jirani akifa, unaweza usiumie sana wala usilie, lakini mtoto wako akiguswa, you can feel the pain. Mtu mwingine anaweza akaguswa, usihuzunike sana, lakini ndugu yako wa karibu akiguswa, you can feel the pain. You can feel the pain. Sasa tazama maumivu haya ambayo tunaongelea ni ya kimahusiano. Neno la Bwana linasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, msimhuzunishe. Hapa kuna mambo ambayo tunayaona. Anapoongelea msimhuzunishe, maana yake Roho Mtakatifu ana hisia, he can feel. Maana yake anaweza kuhuzunika. Maana yake anaweza kuwa na wivu. Biblia inasema na Roho wa Mungu akaenda neno, ana wivu kiasi cha kuugua. Maana yake Roho Mtakatifu anaweza kuwa na wivu, ana hisia. Roho Mtakatifu anapenda. Ndio maana anaweza kumpa karama yoyote yule kama jinsi apendavyo. Roho Mtakatifu anapenda. He has feelings, ana hisia, si kama hisia za, lakini ana hisia. Ana hisia. Roho Mtakatifu ana wivu, anapenda, anahuzunika. Kwa maana yake sasa, kama neno la Bwana linatuambia katika Efeso 4:30, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Kama anasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana yake ni nini sasa? Bali mfurahishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa maana yake kama anaweza kuhuzunika Roho Mtakatifu, basi anaweza kufurahishwa. Narudia tena. Kama anaweza kusema msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana yake Roho Mtakatifu anaweza kufurahishwa. Kama anaweza kuhuzunishwa, basi anaweza kufurahishwa. Kama anaweza kuhuzunishwa, basi anaweza kufurahishwa. Kama anaweza kuhuzunishwa, basi anaweza kufurahishwa. Kwa kama angeandika vizuri, kama angeandika tena, labda tungesema mfurahishe Roho Mtakatifu wala msimhuzunishe. Kwa Roho Mtakatifu anaweza kufurahishwa au kuhuzunishwa. Kwa nini? Kwa sababu anaishi ndani ya mwamini kila siku. Roho Mtakatifu anaishi ndani ya mwamini kila siku. Ndio maana anaweza kuhuzunishwa au akafurahishwa. Roho wa Mungu anaweza kufurahishwa au kuhuzunishwa. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 8, ngoja kuonyeshe hapa. Nakupenda, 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 e Roho, nakupenda, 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 e Roho, nakupenda, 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 Nakupenda e Roho, nakupenda Roho Mtakatifu, nakupenda, nakupenda, nakupenda e Roho, nakupenda Roho Mtakatifu, nakupenda. Yes, Lord. Nakupenda, nakupenda e Roho. Yes, Lord. Sasa tazama nikuonyeshe hili jambo hapa katika kitabu cha Methali sura ya 8, katika kitabu cha Methali sura ya 8 mstari wa 30. Tazama neno la Bwana anachosema. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Huyu ni Yesu sasa. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Tazama anachosema, nikawa furaha yake kila siku. Maanake sisi watoto wake tunaweza tukawa furaha yake kila siku. Tunaweza kumfurahisha huyo Roho Mtakatifu. Kwa kama ni nafsi iliyo hai inaweza kuhuzunika, kama jinsi Paulo anavyosema kwenye Efeso 4:30, msimhuzunishe, don't grieve the Holy Spirit, msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu wa Mungu, msimhuzunishe. Kwa kama tunaweza kumhuzunisha huyo Roho Mtakatifu, basi tunaweza kumfurahisha. Lakini somo letu leo tutajifunza ni jinsi gani ya kumfurahisha Roho Mtakatifu kila siku. Ni jinsi gani tunaweza tukafuraha kwake kila siku. Jinsi gani tunaweza tukampendeza Roho Mtakatifu kila siku. Jinsi gani tunaweza tukamfurahisha Roho Mtakatifu kila siku. Lakini kabla ya kujifunza namna ya kumfurahisha Roho Mtakatifu kila siku, lazima umjue vizuri huyu Roho Mtakatifu ni nani. Narudia tena. Kabla ya kumfurahisha huyu Roho Mtakatifu, lazima umjue huyu Roho Mtakatifu ni nani. Lazima umjue Roho Mtakatifu ni nani. Kwa sababu huwezi kumfurahisha mtu usiyemjua vizuri. Narudia tena. Huwezi ukamfurahisha mtu usiyemjua vizuri. Kwa ili uweze kumfurahisha Roho Mtakatifu kila siku, ili uweze kumpendeza Roho Mtakatifu kila siku, ni lazima umjue huyu Roho Mtakatifu vizuri. Ni lazima umjue Roho Mtakatifu vizuri. Lazima umjue Roho Mtakatifu vizuri. Kwa sababu huwezi kumfurahisha vizuri mtu ambaye humjui. Huwezi. Kwa Roho Mtakatifu ni nani sasa? Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu. Roho Mtakatifu is a person. Usimjue tu Roho Mtakatifu kama nguvu, kama upepo, la hasha. Mjue Roho Mtakatifu kama nafsi kamili ya Mungu, a person, nafsi iliyo hai. Kwa sababu ukimjua kama nafsi kamili ya Mungu iliyo hai, nafsi iliyo kamili iliyo hai, ukimjua vizuri, itakuwa ni rahisi wewe kumpendeza au kumfurahisha, kwa sababu huwezi ukampendeza mtu usiyemjua vizuri, kwa sababu lazima ujue anapenda nini na ujue hapendi nini. Narudia tena, huwezi ukamfurahisha mtu usiyemjua vizuri. Kwa ili tuweze kujua namna au jinsi ya kumfurahisha huyu Roho Mtakatifu vizuri kila siku, lazima tumjue Roho Mtakatifu vizuri. Lazima tumjue Roho Mtakatifu vizuri. Ili tuweze kujua namna ya kumfurahisha Roho Mtakatifu, lazima tumjue Roho Mtakatifu vizuri. Na cha kwanza, lazima umjue kama a person, kama nafsi kamili ya Mungu. A person. Unamjuaje? One, umjue kwamba Roho Mtakatifu anahuzunika, anaweza kuhuzunika. Tumeona kwenye Efeso 4:30, Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunika.
Roho Mtakatifu anaongea. Ukitazama kwenye Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2, Roho Mtakatifu anaongea. Roho Mtakatifu ana wivu. Roho Mtakatifu anaona wivu. Neno la Bwana linasema na Roho Mtakatifu anatuonea wivu. Hata kwa kuugua anaona wivu, anatuonea wivu, anatuonea wivu, ana wivu. Is a person, ni nafsi kamili kabisa ya Mungu. Roho Mtakatifu anafundisha, ni mwalimu, anaweza akakufundisha, anaweza akakuelekeza. Ukitazama kitabu cha Yohana 14:26, Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha. Roho Mtakatifu anaweza kukuelekeza. Roho Mtakatifu anaongoza, anaweza kukuongoza. Ukisoma kitabu cha Warumi 8:14, hao wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu anaweza kuongoza. He's a person. Upepo hauwezi kukuongoza, jiwe haliwezi kukuongoza, mchanga hauwezi kukuongoza, moto hauwezi kukuongoza. Ni nafsi iliyo hai, ina uwezo wa kukuongoza. Sasa Roho Mtakatifu yeye ni nafsi iliyo hai, ana uwezo wa kukuongoza. He's a person. He's a person. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 14. Nakupenda, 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 e Roho, nakupenda Roho Mtakatifu, nakupenda, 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 e Roho. Tazama kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16 mpaka 17. Kwa hiyo tusome taratibu taratibu uweze kumuelewa huyu Roho Mtakatifu ni nani. Kwa hiyo tuone katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 17. Yohana 14:16 mpaka 17. Tazama Yesu aliongea maneno haya mwenyewe. Na Yesu aliongea maneno haya vizuri sana. Tazama Yesu anavyosema hapa. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Tazama Biblia inachosema, nami nitamwomba Baba, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Nami nitamwomba Baba. Yesu atamwomba Baba, naye atawapa msaidizi. Biblia ya Kiswahili ya SUV imetumia herufi kubwa, msaidizi mwingine, msaidizi mwingine, msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Who is that? The Holy Spirit. Sasa tazama hiki kitu. Anasema hapa, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa maana yake Roho Mtakatifu ni msaidizi kwetu. Kwa hiyo si kiongozi tu, si mwalimu tu, kwa sababu unaweza ukamjua Roho Mtakatifu kama mwalimu, unaweza ukamjua Roho Mtakatifu kama kiongozi, unaweza ukamjua Roho Mtakatifu kama nani. Lakini tazama Yesu anatuambia hapa, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi. Msaidizi, naye atawapa msaidizi mwingine, atawapa msaidizi mwingine. Baba atawapa msaidizi mwingine. Sasa nilipokuwa nasoma neno msaidizi katika kitabu cha Yohana 14:16, nikataka kwenda kwenye tafasiri ya Kiyunani, nikataka tuenda kwenye Kigiriki kuangalia asili, neno la asili msaidizi, Biblia ya Kigiriki ilitumia neno gani? Nikakuta Biblia ya Kigiriki ilitumia neno parakletos. Parakletos. Sasa sikuelewa maana ya parakletos, nikaenda kwenye Strong Concordance kuangalia maana ya hii parakletos, maana yake ni nini? Nikaona parakletos kwenye concordance ameandika parakletos maana yake intercessor, counselor, advocate, comforter, helper na kadhalika. Tazama, ametumia neno intercessor, counselor, advocate, comforter, helper na kadhalika. Lakini kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni wakili, mwalimu, mshauri, rafiki wa karibu. Sasa nilipoona hapa maana ya hizi, niliona maana nyingi tu, lakini maana iliyonivutia mojawapo kwamba Parakletos ni rafiki wa karibu. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, na si msaidizi wetu tu, bali ni rafiki wa karibu. Rafiki wa karibu, rafiki wa karibu. Roho Mtakatifu ni rafiki wa karibu. Roho Mtakatifu ni rafiki wa karibu. Unaweza kuwa na mwalimu na asiwe rafiki yako wa karibu. Anaweza kawa ni wakili wako, lakini asiwe mtu wako wa karibu. Kwa hiyo usimtambue tu Roho Mtakatifu kama mwalimu peke yake. Usimtambue Roho Mtakatifu kama mfariji peke yake. Usimtambue Roho Mtakatifu kama mshauri peke yake, bali mtambue Roho Mtakatifu kama rafiki yako wa karibu. Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai, ni nafsi kamili iliyo hai. Lakini huyu Parakletos, msaidizi, Parakletos, huyu Parakletos huyu ni rafiki wa karibu. Parakletos ni rafiki wa karibu. Oh, haleluya. Mjue Roho Mtakatifu kama rafiki yako wa karibu. Mjue Roho Mtakatifu kama rafiki yako wa karibu. Haleluya. Oh, haleluya. Ukimjua Roho Mtakatifu kama rafiki yako wa karibu, maana yake unapomfurahisha au unapompendeza, maana yake unakuwa unampendeza rafiki yako wa karibu sana. Unakuwa unampendeza rafiki yako wa karibu ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini swali linakuja pale pale. Je, nitawezaje kumfurahisha huyu Roho Mtakatifu kila siku? Mtumishi wa Mungu, nitawezaje kumfurahisha Roho Mtakatifu kama rafiki wangu wa karibu, kama rafiki yangu wa karibu? Nitawezaje kumfurahisha Roho Mtakatifu kama rafiki yangu wa karibu? Nitawezaje kumfurahisha Roho Mtakatifu kila siku kama rafiki yangu wa karibu? Nitawezaje? Biblia imefundisha hatua kwa hatua. Yako mambo mengi ambayo Biblia imefundisha ili tuweze kumfurahisha au kumpendeza Roho Mtakatifu, lakini katika somo letu tutaangalia vitu kadhaa wa kadhaa tu ambao Biblia imetuelekeza. Biblia imetuelekeza. Jambo la kwanza, ili tuweze kumfurahisha Roho Mtakatifu, jinsi gani tutaweza kumfurahisha huyu Roho Mtakatifu? Jinsi gani tutaweza kumfurahisha? Jinsi gani tutaweza kumfurahisha? Ni kwa kuishi sawasawa na mapenzi yake. Jinsi gani tutaweza kumfurahisha huyu Roho Mtakatifu? Ni kwa kuishi sawasawa na mapenzi yake. Kuishi sawasawa na mapenzi yake. Kuishi sawasawa na mapenzi yake maana yake ni nini? Ni kuyafanya mapenzi yake. Kuishi sawasawa na mapenzi yake maana yake ni kuishi sawasawa na anavyotaka Roho Mtakatifu. Kuishi sawasawa na mapenzi yake maana yake ni kuishi sawasawa na anavyotaka Roho Mtakatifu. Kwa ili tumfurahishe Roho Mtakatifu ni rahisi tu, maana yake tuishi kama anavyotaka yeye. Narudia tena. Narudia tena. Kuishi sawasawa na mapenzi yake maana yake ni kumfurahisha yeye. Tunapoishi sawa sawa na mapenzi yake, maana yake tunamfurahisha yeye. Sawa sawa na mapenzi yake, maana yake sawa sawa na vile anavyotaka yeye. Tuombe sawa sawa anavyotaka yeye, tuwaze sawa sawa anavyotaka yeye, tuongee sawa sawa anavyotaka yeye, tutende sawa sawa anavyotaka yeye. Hicho ndio anachotaka. Sasa ngoja kuonyesha hapa. Ngoja kuonyesha hapa. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12, 13 mstari wa 20 na 21. Waebrania 13 mstari wa 20 na 21. Tasoma tafasiri ya neno. Hebrews chapter 13 verse 20 up to 21. Hebrews 13 verse 20 up to 21. Tasoma tafasiri ya neno. Tafasiri ya neno imetumia Kiswahili kirahisi hapa. Inasema hivi: basi Mungu wa amani, ambaye kwa damu ya agano la milele alimleta tena kutoka kwa wafu Bwana wetu Yesu, yule mchungaji mkuu wa kondoo. Mchungaji mkuu wa kondoo ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna mchungaji mwingine mkuu isipokuwa ni Mungu peke yake, ambaye ni Bwana Yesu. Bwana Yesu yule ndio mchungaji mkuu wa kondoo. Mstari wa 21, awafanye ninyi wakamilifu mkiwa mmekamilishwa katika kila jambo jema, ili mpate kutenda mapenzi yake. Tazama hicho kitu. Kwa maana yake tumekamilishwa ili tupate kutenda mapenzi yake. Naye atende ndani yetu kile kinachompendeza machoni pake kupitia kwa Yesu Kristo, ambaye utukufu una yeye milele na milele. Maana yake tukitaka kumfurahisha Bwana Yesu, maana yake ni rahisi tu. Maana yake tutende mapenzi yake. Kumfurahisha, tukitaka tumfurahishe Roho Mtakatifu, tunapotenda mapenzi yake ni furaha kwa Roho Mtakatifu. Kutenda mapenzi yake, maana yake hapa anasema naye atende ndani yetu kile kinachompendeza machoni pake. Maana yake tunapotenda sawa sana mapenzi yake, maana yake ni kufanya au ni kutenda kile kinachompendeza yeye machoni pake. Ni kufanya kile kinachompendeza machoni pake. Kwa kuishi sawa sana mapenzi ya Mungu, unapoishi sawa sana mapenzi ya Mungu, maana yake unampendeza. Maana yake unaishi sawa sana uongozi wake. Kuishi sawa sana mapenzi yake, maana yake unaishi sawa sana uongozi wake. Kuishi sawa sana mapenzi yake, unaishi sawa sawa na uongozi wake, namna anavyokuongoza unaishi naye. Kuishi sawa sana mapenzi yake, maana yake unaishi sawa sawa na neno lake. Unaishi sawa sawa na neno lake. Kuishi sawa sawa na mapenzi yake, maana yake tufanye vile neno lake linavyotaka tufanye. Tunapofanya hivyo, tunapoishi hivyo, maana yake tunaishi sawa sawa na mapenzi yake, tunaishi sawa sawa na uongozi wake, tunaishi sawa sawa na neno lake, tunaishi kwa jinsi anavyotaka yeye machoni pake. Unavyoishi sawa sawa na anavyotaka yeye machoni pake, tunamfurahisha yeye, tunamfurahisha yeye, tunampendeza yeye, tunampendeza yeye. Unaweza kuelewa hicho kitu. Sasa unapokuwa tayari kuishi sawasawa na Roho Mtakatifu anavyotaka, unapokubali kuishi sawasawa na Roho Mtakatifu anavyotaka, umekubali, umeaccept kuishi sawasawa na anavyotaka yeye. Sasa hapo ndipo ambapo Roho Mtakatifu anaingia kazini kukusaidia wewe kutimiza mipango ya Mungu kwenye maisha yako. Ndipo ambapo Roho Mtakatifu anakuempower kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kwa nguvu zako huwezi. Kwa lazima ukubali, lazima uaccept kuishi sawa sawa na mapenzi yake. Lazima ukubali, usifanye moyo wako mgumu, bali kubali kuishi sawa sawa na mapenzi yake. Na Roho Mtakatifu atakusaidia. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Warumi. Warumi 12 mstari wa 2.
Warumi 12 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Maana yake tugeuzwe na kufanywa upya nia zetu. Tugeuzwe na kufanywa upya. Tugeuzwe na kufanywa upya nia zetu, ili tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tupate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Unataka kumfurahisha Roho Mtakatifu? Taka kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Unayajuaje? Kwa kulisoma neno lake kila siku. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, maana yake unataka kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, unafungua Biblia yako, maana yake unataka kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Na chochote ambacho unachokutana nacho kwa neno lako, kikubali, kubali kuishi vile ambavyo Mungu anavyotaka. Usiwe mgumu, kubali kutengenezwa na yeye, kubali kufinyangwa na yeye, kubali neno la Mungu likufinyange. Unapokubali kufinyangwa namna hiyo, inakuwa ni furaha kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anampenda yule mtu ambaye anakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafurahia pale mtu anapoongozwa, anapokubali kuongozwa na yeye. Hii ndio sababu mwanadamu, mtu mmoja anapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mbinguni, malaika mbinguni wanaacha shughuli zao kushangilia, wanashangilia, wanafurahi kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kwa maana yake tukitaka Roho Mtakatifu afurahie, tukubali kulitii neno lake, tukubali kuishi sawa sana uongozi wake, tukubali kuishi sawa sana neno lake. Unapokubali, maana yake unamwachia Roho Mtakatifu nafasi ya kufanya vile anavyotaka yeye. Utayajuaje mapenzi ya Mungu kwako? Sawa sawa na Warumi 12 mstari wa 2, kwamba bali ninyi mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Mnageuzwa kwa neno la Kristo. Mnayajuaje mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza? Utajuaje mambo ya kumpendeza Mungu yaliyo mema ya kumpendeza Roho Mtakatifu? Utajuaje pasipo kulisoma neno lake? Kwa sababu neno lake limeandika kila kitu ambacho kinachompendeza Mungu wetu na kitu kisichompendeza Mungu wetu. Neno la Mungu limeandika kila kitu ambacho kinachompendeza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anachopendezwa nacho ni kuona sisi watoto wake tunaishi sawa sawa na mapenzi yake, tunaishi sawa sawa na neno lake. Unataka kumfurahisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Kila siku jifunze kuishi sawa sawa na mapenzi yake kila siku. Kwa tunapokubali kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tunaifanya kazi ya Roho Mtakatifu kuwa rahisi. Tunaifanya kazi ya Roho Mtakatifu kuwa rahisi. Tunapokubali sisi watoto wake kuishi sawa sawa na mapenzi yake, tunaifanya kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu kuwa rahisi. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mwache Roho Mtakatifu akuongoze. Acha neno la Bwana likuongoze. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Roho Mtakatifu anapoona umesurrender kabisa completely kwake, anafurahi. Anapoona uko tayari kuongozwa na yeye, anafurahia. Anapoona shauku ya moyo wako ni neno lake, Roho Mtakatifu anafurahia. Anapoona shauku ya moyo wako ni yeye peke yake, Roho Mtakatifu anafurahia. Roho Mtakatifu anafurahia. Anapoona kiu ya moyo wako ni wewe, ni yeye. Anapoona kiu ya moyo wako ni yeye. Anapoona shauku ya moyo wako ni yeye, Roho Mtakatifu anafurahia. Roho Mtakatifu anafurahia. Oh, hallelujah. Bwana Mungu, ninakuja kwako, oh, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja Oh, unifanye kama upendavyo, nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Kubali kutengenezwa na Bwana Yesu. Kubali kufanywa upya na huyo Roho Mtakatifu. Kubali, kubali, kubali. Ukitaka kumfurahisha Roho Mtakatifu, ukitaka kumpendeza Roho Mtakatifu, ukitaka kubali kuishi sawa sawa na mapenzi yake. Mwanafunzi mzuri ni anayefanya vile mwalimu wake anavyotaka. Mwanafunzi mzuri ni kufanya vile ambavyo mwalimu anavyotaka. Narudia tena. Mwanafunzi mzuri ni yule mwanafunzi anayefanya vizuri vile ambavyo mwalimu wake anataka. Na ukifanya vile ambavyo mwalimu wako anataka, mwalimu wako atafurahi tu. Mwalimu anafurahi pale ambapo wanafunzi wake wanapofanya vile anavyotaka yeye. Narudia tena. Mwalimu anafurahi pale anapoona wanafunzi wake wanafanya vile anavyotaka. Mwalimu anafurahi sana pale anapoona wanafunzi wake wanafanya vile anavyotaka. Na ndivyo ambavyo mwalimu wetu Roho Mtakatifu alivyo. Mwalimu wetu Roho Mtakatifu alivyo, pale ambapo sisi watoto wake, wanafunzi wake, tunapofanya vile ambavyo Roho Mtakatifu anataka, Roho Mtakatifu anafurahi, Roho Mtakatifu anafurahi, Roho Mtakatifu anafurahi. Kwa tujifunze kuishi sawa sana mapenzi yake. Tujifunze kuishi sawa sana neno lake. Tujifunze kuenenda katika Roho Mtakatifu. Tujifunze kuenenda katika neno lake. Tujifunze kukaa katika neno lake. Tunapofanya hivyo, Roho Mtakatifu anafurahi, Roho Mtakatifu anafurahi, Roho Mtakatifu anafurahi. Ukitazama kwenye Biblia yako, kuna mfano mzuri ambao unatufundisha kitu fulani kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwalimu wetu mzuri ambaye ametufundisha vitu vingi sana, namna ambavyo tunaweza tukawa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu na namna ambavyo tunavyoweza kuharibu mahusiano yetu mazuri na Roho Mtakatifu. Yesu ametufundisha vizuri sana. Ametufundisha vitu ambavyo tunaweza tukafanya ili kuboresha mahusiano yetu na Roho Mtakatifu, au vitu ambavyo vinaweza vikaharibu mahusiano yetu na Roho Mtakatifu. Lakini Yesu huyo huyo akatufundisha vitu kadha wa kadha ambavyo tunaweza tukaishi au tukafanya na vikawa furaha kwa huyo Roho Mtakatifu. Na alitufundisha vitu vingi sana ambavyo tukifanya vinaweza vikawa ni kufuru kwa Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo ukifanya unakuwa umekufuru Roho Mtakatifu. Akasema dhambi zote zinaweza zikasameheka isipokuwa kumkufuru huyo Roho Mtakatifu. So we should be careful na namna ambavyo tunamtreat huyo Roho Mtakatifu. We should be very careful. Yesu akasema dhambi zote unaweza ukafanya kwa mwana wa Adam, ukasema maneno yote ya kufuru na kadhalika, but not the Holy Spirit, lakini sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni habari nyingine. Roho Mtakatifu ni habari nyingine. Roho Mtakatifu ni habari nyingine. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Bwana Yesu alituambia na alitufundisha sisi watoto wake, ni namna gani ambavyo tunaweza tukamfurahisha Roho Mtakatifu. Namna gani tunaweza tukamfurahisha Baba yetu wa mbinguni? Ni kwa kuyafanya mapenzi yake siku zote. Ni kwa kuishi sawa sawa na mapenzi yake. Ni kuyafanya mapenzi yake, kuishi sawa sawa na neno lake, kuishi sawa sawa na uongozi wake. Ndio maana unaweza kuona Paulo anatufundisha, anasema na muongozwe na huyo Roho Mtakatifu. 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 Oh, hallelujah. Ukimtazama Bwana Yesu, alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu.
Into his fullness. Alijaa, alifurika huyo Roho Mtakatifu. Yesu alifurika huyo Roho Mtakatifu. Na anasema chakula chake huyo Bwana Yesu anasema, chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Tazama Yesu anachosema, chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Baba. Ni kuyafanya mapenzi ya Baba. Ni kufanya vile ambavyo Baba anataka. Ni kutembea kwenye ile mipango ambayo Baba anataka nifanye. Hicho ndio chakula changu. Hicho ndicho chakula changu. Tazama jinsi Yesu alivyosema. Je, wewe chakula chako ni nini? Ukitaka kumfurahisha Roho Mtakatifu, kuyafanya mapenzi yake iwe ni chakula chako. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4 mstari wa 34, uone jinsi Yesu anachosema hapa. Tuanze mstari wa 33, John chapter 4 verse 32, tuanze 32. Mstari wa 32 mpaka 33. 34. Biblia inasema hivi: basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Mstari wa 34, wale soma mstari wa 32. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. 33. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Mstari wa 34. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kwa anasema chakula chake Yesu ni kuyatenda mapenzi ya Baba yake. Hicho ndio chakula chake. Hicho ndio chakula chake. Kuyatenda mapenzi ya Baba yake. Hicho ndio chakula chake. Yesu Kristo alimfurahisha Baba yake kwa kuyafanya mapenzi ya Baba kila siku, kwa kuishi sawasawa na mapenzi ya Baba kila siku. Alikuwa akiamka asubuhi anaenda kuomba, anaomba kutafuta kuishi sawasawa na mapenzi yake, kuyafanya mapenzi ya Baba siku hiyo. Kwa ili kuonyesha hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 5, John chapter 5 mstari wa 30. Kwa ili kuonyesha hapa Yohana sura ya 5 mstari wa 30, neno la Bwana linasemaje? Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Yesu anasema anaishi hapa duniani, lakini hayatafuti mapenzi yake mwenyewe, bali anatafuta mapenzi ya Baba aliyempeleka. Unataka kumfurahisha Roho Mtakatifu kila siku? Jifunze kuyatafuta mapenzi ya Baba kila siku. Tazama Yesu anachosema hapa, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Hajaweka kipaumbele tamaa zake na hisia zake, bali ameweka mapenzi ya Baba, ameyaweka mbele, ameyaweka mbele. Tazama Yesu anachosema, siyatafuti mapenzi yangu mwenyewe. Je, na wewe mpendwa, unayatafuta mapenzi yako mwenyewe au unatafuta mapenzi ya Baba yako ili ukawe furaha kwa Baba yako? Kwa sababu mtoto mzuri ni yule mtoto anayemfurahisha baba yake. Mtoto mzuri ni yule anayemfurahisha baba yake. Na utamfurahishaje baba yako? Ni kufanya vile ambavyo baba yako anavyotaka. Baba yoyote ambaye mtoto wake anafanya vile ambavyo baba anataka, baba anafurahia. Na ndicho Yesu alivyokuwa hapa duniani. Hakuyatafuta mapenzi yake mwenyewe, bali alitafuta kufanya mapenzi ya Baba kila siku kwenye maisha yake. Kila siku asubuhi tukiamka, tuamke kuyafanya, kutafuta, tusitafute mapenzi yetu wenyewe, bali kutafuta kuyafanya mapenzi ya Baba peke yake. Kwa alikuonyesha katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 38. Kwa alikuonyesha hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 38, Biblia inasemaje? Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Si unaweza kuelewa hicho kitu? Yesu anasema mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyonipeleka. Baba ametuleta hapa duniani si tuyafanye mapenzi yetu, bali tuyafanye mapenzi yake yeye aliyetuleta hapa duniani. Tunataka tumfurahishe Roho Mtakatifu, tuige mfano wa Yesu. Yesu alikuwa hatafuti mapenzi yake hapa duniani, bali mapenzi ya Baba yake tu. Alikuwa hataki kutimiza mapenzi yake mwenyewe, bali alikuwa anatafuta kutimiliza mapenzi ya Baba yake. Tunataka tumfurahishe Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu kila siku. Tujifunze kuyatafuta mapenzi ya Baba siku zote. Tuishi sawa sawa na mapenzi yake, tuishi sawa sawa na neno lake. Jambo la pili, unataka kumfurahisha Roho Mtakatifu kila siku, jifunze kumtii Roho Mtakatifu. Narudia tena, unataka kumfurahisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako kila siku, jifunze kumtii huyo Roho Mtakatifu. Jifunze kumtii Roho Mtakatifu kila siku kwenye maisha yako. Mtii yeye, mtii yeye. Jifunze kumtii huyo Roho Mtakatifu. Jifunze kumtii yeye peke yake. Mtii yeye peke yake. Mtii yeye. Usiwe mkaidi mbele ya Roho Mtakatifu. Tunapokuwa wakaidi, wenye kiburi, hatutaki kuonywa na Roho Mtakatifu, hatutaki kufundishwa na yeye. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu na tunamzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunapokuwa na kiburi, hatutaki kumtii Roho Mtakatifu. Hatutaki kumtii Roho Mtakatifu kwa sababu ya kiburi, kwa sababu kinachofanya tusitii sauti ya Roho Mtakatifu, kinachofanya tusimtii Roho Mtakatifu ni kiburi kilichojaa ndani yetu. Kinachofanya tusimtii Roho Mtakatifu ni ugumu wa mioyo yetu. Ni ugumu wa mioyo yetu. Kilichofanya Farao asitii sauti ya Bwana ilikuwa inamwagiza waruhusu wana wa Israeli waende Kanaani kumwabudu Mungu, ilikuwa ni kiburi, ugumu wa moyo wake. Ilikuwa ni ugumu wa moyo wake. Kinachofanya mioyo yetu inakuwa migumu ni kiburi. Kinachofanya tusitii sauti ya Roho Mtakatifu, kinachofanya tusimtii Roho Mtakatifu ni kiburi ndani yetu. Kinatuonyesha tunaweza kwa nguvu zetu pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Kiburi kinatuonyesha tunaweza kujiongoza wenyewe pasipo Roho Mtakatifu. Kiburi kinaonyesha huhitaji ushauri kutoka kwa Roho Mtakatifu, unayaweza mwenyewe. Hivyo vyote havimfurahishi Roho Mtakatifu. Havimfurahishi. Roho Mtakatifu anachotaka tumtii yeye. Tumtii yeye kama kiongozi pale anapotuongoza, tumtii yeye. Tumtii yeye kama mwalimu pale anapokuwa anatufundisha. Tumtii yeye kama muombezi wetu pale anapokuwa anatuombea. Tukubali kuombewa sawa sana mapenzi yake, sio sawa sana sisi tunavyotaka. Sio kwamba Roho Mtakatifu atimize mapenzi yetu tunachotaka sisi, atimize mapenzi yetu tunayotaka sisi. No, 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 no. Bali Roho Mtakatifu atimize mapenzi yake. Kile ambacho anacho Baba anachotaka, Roho Mtakatifu akatutimizie. Roho Mtakatifu akatutimizie. Roho Mtakatifu akatutimizie. Tunataka tumfurahishe Roho Mtakatifu. Tuwe na mahusiano mazuri na huyu Roho Mtakatifu. Tujifunze kumtii. Tujifunze kumtii yeye. Tujifunze kumtii yeye. Na hiki kitu ndicho kilichomfanya Yesu akainuliwa juu sana, kutii. Yesu aliacha enzi yake akaja duniani akafa pale msalabani kwa ajili yetu, na siku ya tatu akafufuka kwa ajili yetu. Kilichomfanya Yesu akainuliwa juu sana, alikuwa mtii sana kwa Roho Mtakatifu. Biblia imeandika, ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Waebrania sura ya 5, namna ambavyo Roho Mtakatifu alivyokuwa, jinsi Yesu alivyokuwa mtii. Kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 8, Hebrews chapter 5 verse 8. Neno la Bwana linasema, na ingawa mwana Alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Mwana alijifunza kutii. Mwana ambaye ni Yesu Kristo alijifunza kutii. He learned how to be obedient. Alijifunza jinsi ya kuobey, ya kumtii sauti ya Roho Mtakatifu, ya kutii. Alijifunza kuobey, kutii. Alijifunza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu alijifunza kutii. Kwa maana yake, ili tufikie level za juu katika maisha yetu ya rohoni, tufikie mahusiano yetu na Roho Mtakatifu yaende viwango vingine, lazima tujifunze kutii. Lazima tujifunze kutii, tumtii Roho Mtakatifu. Na Yesu ndio alikuwa kielelezo chetu kizuri sana. Alijifunza mapema kumtii. Kwa maana yake na sisi pia tunaweza kuanza kujifunza sasa kuitii sauti ya Roho Mtakatifu, kumtii Mungu, kulitii neno lake. Tunaweza tukaanza na sisi hatua kwa hatua kujifunza kumtii yeye. Na sisi tunaweza tukaanza hatua kwa hatua kumtii yeye, kumtii yeye, kumtii yeye. Kwa nikuonyesha hapa katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 13, Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa 4. Na nitasoma tafasiri ya neno, imetumia Kiswahili rahisi kidogo. Neno la Bwana linasema, ni Bwana Mungu wenu ambaye mnapaswa kumfuata, tena ni yeye mnapaswa kumheshimu. Tazama neno la Bwana linachosema. Ni Bwana Mungu wenu ambaye mnapaswa kumfuata. Ni Bwana Mungu wenu ambaye mnapaswa kumfuata, tena ni yeye mnapaswa kumheshimu. Ni Bwana Mungu wenu, ni Bwana Mungu wenu ambaye mnapaswa kumfuata, tena ni yeye mnapaswa kumheshimu. Ni Bwana Mungu wenu ambaye mnapaswa kumfuata, tena ni yeye mnapaswa kumheshimu. Nani? Roho Mtakatifu. Tunapaswa kumfuata na kumheshimu. Shikeni maagizo yake na kumtii. Tazama hichi kitu. Shikeni maagizo yake na kumtii. Mtumikieni na kushikamana naye huyo Roho Mtakatifu. Tumuheshimu huyo Roho Mtakatifu. Ndio maana hata Yesu alisema, mnaweza mkanidharau mimi na mkasema maneno yoyote, lakini Roho Mtakatifu mumuheshimu, mumuheshimu, mumuheshimu. Hata maneno ya kufuru usitamke kwa huyo Roho Mtakatifu. Msitamke, msitamke maneno ya kufuru kwa huyo Roho Mtakatifu. Msitamke maneno ya kufuru kwa huyo Roho Mtakatifu. Msitamke. Tazama anachosema. Ni Bwana Mungu wenu ambaye mnapaswa kumfuata. Ni yeye mnapaswa kumheshimu. Mnapaswa kumheshimu. Yeye mnapaswa kumheshimu. Kwa hiyo tunapaswa kumheshimu Roho Mtakatifu. Shikeni maagizo na kumtii. Tushike maagizo yake na kumtii huyo Roho Mtakatifu. Tuyashike maagizo yake na kumtii huyo Roho Mtakatifu. Tuyashike maagizo yake na kumtii huyo Roho Mtakatifu. Tushike maagizo yake. Tumheshimu huyo Roho Mtakatifu. Tumheshimu huyo Roho Mtakatifu. Tumheshimu huyo Roho Mtakatifu. Tumheshimu huyo Roho Mtakatifu na kuyashika maagizo yake. Kuyashika maagizo yake maana yake kulishika neno lake na kumtii yeye, na kumtii yeye, na kumtii yeye. Kwa tumfuate huyo Roho Mtakatifu. Unataka kumpendeza Roho Mtakatifu na kumfurahisha, mfuate. Unataka kumpendeza Roho Mtakatifu na kumfurahisha, muheshimu. Unataka kumpendeza Roho Mtakatifu na kumfurahisha, mtii. Unataka kumpendeza Roho Mtakatifu na kumfurahisha, shika maagizo yake, shika neno lake. Amka usiku, soma neno lake. Asubuhi na mapema soma neno lake. Mchana unapopata nafasi soma neno lake. Soma neno lake, soma neno lake kila siku. Lishike neno lake. Tii neno lake. Muheshimu, liheshimu neno lake. Heshimu neno lake. Watu wanaheshimu neno la daktari kuliko la Roho Mtakatifu.
Wanaheshimu maneno ya mabosi wao kuliko maneno ya Roho Mtakatifu. Lakini Biblia imesema tumheshimu Roho Mtakatifu kwa sababu ni Mungu kamili. Tumheshimu Roho Mtakatifu kwa maana ni Mungu kamili. Kwa sababu pasipo hata Roho Mtakatifu Yesu asingezaliwa. Kwa sababu Yesu alizaliwa kwa uweza wa huyo Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu Yesu asingefufuka. Kwa maana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Yesu aliweza kufufuka. Pasipo Roho Mtakatifu Yesu asingeweza kupaa, kwa sababu Yesu alipaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu Yesu hawezi kurudi, kwa sababu anarudi na mawingu, atarudi kwa uwezo wa huyo Roho Mtakatifu. Oh, this is wonderful. So wonderful. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu kuliko kitu kingine chochote. Urafiki wako na Roho Mtakatifu, mahusiano yako na Roho Mtakatifu ni ya thamani kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yako. Mahusiano yako na Roho Mtakatifu, uhusiano wako na Roho Mtakatifu, rafiki yako Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwenye maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwenye maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Ni wa muhimu sana kwenye maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Sasa unaweza kuuliza, mtumishi wa Mungu, tunatii nini sasa? Tunatii nini sasa, mtumishi wa Mungu? Roho Mtakatifu anataka tutii nini? Kwa kuonyesha hapa, Roho Mtakatifu anataka tuitii sauti yake. Kwa kuonyesha katika Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 20. Kwa kuonyesha hapa Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 20, neno la Bwana linasemaje? Tazama neno la Bwana linachosema. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako. Oh, rabashikamando robosia. Tazama hiki kitu hapa. Kumpenda Bwana Mungu wako, manake tumpende yeye peke yake Mungu wetu. Manake Roho Mtakatifu tumpende na kuitii sauti yake. Tumpende Roho wa Mungu na tuitii sauti yake na kushikamana naye. We should love him. Tunatakiwa tumpende. We should obey him. We should hold his instruction. To hold hayo maelezo yake, maagano yake, neno lake, ushauri wake, mawazo yake, tuyashikilie na tushikamane nayo, kwani hiyo ndio uzima wako. Kwa utakaposhikamana naye, utakapompenda na kuitii sauti yake, hiyo ndio itakuwa uzima wako na wingi wa siku zako. Watu wanatamani kuishi siku nyingi kwenye hii dunia. Siri iko hapa. Mpende wewe Roho Mtakatifu, itii sauti yake, shikamana naye. Utakapofanya hivyo, ndivyo itakuwa ni uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaka na kadhalika. Kwa maana ili uweze kumiliki, lazima umpende Bwana Mungu wako, mpende Roho Mtakatifu, shika maana naye na itii sauti yake. Lakini tazama kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 119, hiyo ni Psalms 119 mstari wa 34. Tazama hiki kitu, neno la Bwana linasema hivi. Zaburi ya 119 mstari wa 34, neno la Bwana linasema, unifahamishe nami nitaishika sheria yako, naam nitaitii kwa moyo wangu wote. Sheria ya Bwana ni neno la Bwana. Unifahamishe nami nitalishika neno lako, naam nitalitii neno lako kwa moyo wangu wote. Tunataka tuone matokeo kwenye maisha yetu, tujifunze kutii neno la Bwana. Tii neno ambalo, sauti ambayo Roho Mtakatifu anapokuwa anasema nawe, itii sauti yake, tii sauti yake, na utaona Roho Mtakatifu akikutendea mambo makubwa na ya ajabu ya kushangaza. Kwa wale wote ambao wanaotii sauti ya Roho Mtakatifu wamebarikiwa. Kwa ili kuonyesha katika hiyo Zaburi ya 119 mstari wa 2, heri wazitiio shuhuda zako, wamfuatao kwa moyo wote. Maana yake wamebarikiwa Wale wanaozitii shuhuda za Bwana. Shuhuda za Bwana ni neno lake. Wale wanaolitii wamebarikiwa. Wamebarikiwa. Do you want a blessing? Unataka baraka? Jifunze kumtii Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo. Nitawezaje kumfurahisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu? Nitawezaje kumfurahisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu? Nitawezaje kumpendeza Roho Mtakatifu? Unampendeza kwa imani. Unamfurahisha kwa imani. Mwamini yeye peke yake. Mwamini yeye peke yake. Mungu anachotaka kutoka kwako, umwamini yeye peke yake. Usiwe na miungu mingine. Sio uamini wanadamu. Mungu anachotaka kutoka kwako, mwamini yeye. Mwamini yeye. Mwamini unapokuwa kwenye furaha. Mwamini yeye unapokuwa kwenye magumu. Mwamini Mungu unapokuwa kwenye furaha. Mwamini Mungu unapokuwa kwenye magumu. Mwamini Mungu unapokuwa na kicheko kwenye kinywa chako. Mwamini Mungu unapokuwa kwenye machozi na majonzi makubwa. Unapokuwa wakati wa raha, mwamini yeye. Unapokuwa kwenye changamoto, mwamini yeye. Mwamini Mungu wakati wote. Utawezaje kumfurahisha Roho Mtakatifu? Ni kwa kumwamini yeye. Ni kwa kuishi kwa imani. Kwa kuonyesha katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, Hebrews chapter 11 verse 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa unaweza kumpendeza Mungu, unaweza kumfurahisha Mungu kwa imani. Unaweza kumfurahisha Mungu kwa imani. Mwamini yeye. Katika magumu usikimbilie msaada sehemu nyingine. Usikimbilie msaada kwa waganga wa kienyeji. Katika magumu mwamini Bwana Yesu. Katika magumu usiende kwa miungu mingine. Katika magumu mwamini Bwana Yesu. Mwamini Bwana Yesu. Mwamini Bwana Yesu. Mwamini yeye tu. Mwamini yeye tu. Kwa maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza yeye. Ndio maana neno la Bwana linasema, na mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Unataka kumpendeza Roho Mtakatifu? Ni kwa imani tu. Ni kwa imani tu. Ni kwa imani tu. Ni kwa imani tu. Kwa imani tu. Mwamini yeye, Roho Mtakatifu yupo. Ndio maana anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye Mungu yuko, naye huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Lazima uamini na Roho Mtakatifu yupo. Mwamini Roho Mtakatifu yupo. Kuna mahali ambapo Paulo alienda kuhubiri. Alipofika kule akahubiri, akahubiri, akataka kuombea wampokee Roho Mtakatifu. Wakasema hata huyo Roho Mtakatifu hatumjui, hata huyo Roho Mtakatifu. Walikuwa wanaamini, wanamwamini Bwana Yesu, lakini walikuwa hawajui kama kuna Roho Mtakatifu. Hawakuwahi hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Hawakuwahi kusikia. Hawakuwahi kusikia. Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu yupo. Mwamini yupo. He will change your life. Atabadili maisha yako. Roho Mtakatifu yupo mpendwa. Mwamini. Ukimwamini Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu atabadilisha maisha yako. Roho wa Mungu atabadilisha maisha yako kabisa. Haijalishi kuna tabia gani ngumu zilikuwa ndani yako, utaporuhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi kwa maisha yako, aongoze maisha yako, huyu Roho wa Mungu atayabadilisha maisha yako. Roho wa Mungu atabadilisha maisha yako. Roho wa Mungu atabadilisha maisha yako. Kwa hiyo ukitaka kumfurahisha Bwana Yesu, ukitaka kumfurahisha Baba yako mbinguni, ukitaka kumfurahisha Roho Mtakatifu, jifunze kuishi sasa na mapenzi yake. Jifunze kuishi sasa na mapenzi yake. Jifunze kuishi sasa na anavyotaka yeye. Jifunze. Jifunze kumtii yeye. Jifunze kumheshimu yeye. Jifunze kumpenda yeye. Jifunze kuishi kwa imani. Jifunze kuishi kwa imani. Mungu wa mbinguni akubariki. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako ambao unataka kumpokea Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, alafu tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako ili tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Nisamehe e Mungu wangu. Nisamehe Baba yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani ya moyo wangu. Ukatawale maisha yangu. Uwe kila kitu kwangu. Karibu Mungu wangu. Ukawe rafiki yangu. Ukawe kila kitu kwangu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatuandikia kwa namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadha wa kadha utakao kusaidia katika safari yako ya wokovu. Tutakutumia mwongozo kadha wa kadha utakao kusaidia katika safari yako ya wokovu. Tutakutumia mwongozo kadha wa kadha utakao kusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Na pia jitahidi kununua Biblia, jitahidi kununua Biblia uwe unajisomea Biblia yako kila siku. Jitahidi kununua Biblia ili uwe unajisomea kila siku. Na kama uko nchi ambayo ni ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, au mkoa ambao ni ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, unaweza ukaenda Play Store au App Store na ukadownload Biblia yako, na ukawa unajisomea na Mungu atakubariki. Kwa hiyo jitahidi kusoma Biblia yako mwenyewe kila siku. Amka, soma Biblia yako. Unapofanya hivyo unamfurahisha Roho Mtakatifu. Unapofanya hivyo unamfurahisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki.